Fullshangwe TV.
Na habari. Mimi nimemfahamu zaidi marehemu Mzee Mkapa nilipojiunga na ofisi ya rais mwaka 1984 wakati wa baba wa taifa. Mzee Mkapa tulikuta pale Ikulu, alikuwa bado ana historia kubwa sana ya kumsaidia baba wa taifa kama mwandishi wake wa habari na mtoa habari. Lakini baadaye kwa sababu ya uadilifu wa Mzee Mkapa, Mwalimu alimteua katika ngazi mbalimbali kama mlivyosikia, balozi na nyadhifa nyingi za uwaziri. Sasa namkumbuka sana Mzee Mkapa kwa sababu alipokuwa waziri, hasa katika awamu ya Mzee Mwinyi kwa muda wa miaka 10, mimi nilibahatika kuwa karani wa baraza la mawaziri kwa miaka 10. Kwa hiyo nilikuwa na wahudumia, na Mzee Mkapa alikuwa wakati ule ni waziri katika ofisi katika serikali ya Mzee Mwinyi. Amefanya kazi nzuri sana, na Mzee Mkapa kwa kweli amefanya kazi nzuri sana katika Tanzania, na kuna mambo mengi ya kuweza kumkumbuka. Kwanza, alipokuwa wizara ya mambo ya sayansi na teknolojia, ndiye aliyeanzisha wazo la kuwa na chuo kikuu huria. Sijui kama hilo limesemwa. Chuo kikuu huria ndio alianzisha yeye, akisaidiwa na Dr. Bilali ambaye alikuwa katibu mkuu wake. Kwa hiyo na baadaye Mheshimiwa Mkapa amekuja amechaguliwa kuwa rais, na ndipo mimi binafsi nilipomuona kwamba rais huyu alikuwa na muono wa mbali, yani nasema he was a visionary leader. Anaangalia mambo mbali, anapanga leo lakini kwa ajili ya utekelezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanatekelezwa sasa, mengi mengi yalianza na yeye pamoja na viongozi waliopita. Kwa hiyo sisi ambao tumefanya nao kazi, na mimi nina bahati kubwa kwamba niliwahi kuteuliwa na yeye katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Ni mtu ambaye anafanya kazi, ni mtu ambaye anapenda nchi yake na alipenda kila Mtanzania.
Ya kwanza kwamba nchi yetu imepata pigo, Afrika imepata pigo na dunia imepata pigo kuondokewa na kiongozi makini, kiongozi madhubuti aliyelipenda taifa lake kupita upeo na ambaye siku zote alisimamia haki na kushughulikia ustawi wa Watanzania. Mzee Benjamin William Mkapa hakuweka kamwe maslahi yake mbele, siku zote alikuwa anaweka mbele maslahi ya nchi yake, na hata katika uteuzi wa mwaka 2005 aliweza kufanikiwa kukabidhi kijiti kile kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wala sio kwa sababu ya urafiki, bali aliona kwamba kwa wakati huo wananchi walimhitaji mtu wa aina ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini zaidi ya yote ametuachia alama kwa kushiriki katika mchakato wa mwaka 2015 kueleza sifa za aina ya kiongozi ambaye angestahili kuongoza nchi yetu katika awamu ya tano, na hivyo tukampata Daktari John Pombe Joseph Magufuli, kijana ambaye ni tunda la mikono yake. Na hii ukiiona ni dhahiri kabisa kwamba Mzee Benjamin William Mkapa amesimamia mambo ya msingi, amelinda muungano wetu, amehangaika ustawi wa Watanzania, ameimarisha.
Alikuwa ni kiongozi, lakini alikuwa mwanadiplomasia. Ametuendeleza sana katika fani yetu. Alitambua umuhimu wetu. Mimi kuteuliwa balozi mara ya kwanza mwaka 2004 ilikuwa ni Mheshimiwa Mkapa alituona, na nilikuwa mwanamke peke yangu wakati ule anatuapisha, akaambia Liberata, naamini ushindwi. Kwa kweli mimi sina njia ya kuweza kumuelezea, lakini mimi nishukuru, tunamshukuru Mungu kwa kutuzawadia kiongozi kama huyu ambaye alitambua kama ni mwanamke kama ni mwanaume, alikuwa anakutambua kwa uwezo wako. Na yeye alikuwa rais, maana alikuwa waziri wetu mambo ya nje. Mimi nimefanya naye miaka yote akiwa waziri mambo ya nje, amekuwa mheshimiwa rais. Kweli alikuwa anatutambua Na bila kuona watu wa mambo ya nje. Alikuwa anasema hii mnaifanya nyinyi mnaielewa, hebu nitieni watu wa nani wa mambo ya nje. Lakini hata katika kustaafu kwake, mimi nilikuwa Washington kama balozi, nilikaa kwenye nyumba ambaye alikaa yeye kama akiwa balozi Marekani. Kwa hiyo akasema, Liberata, hapa ndio kilikuwa kiti changu, chumba cha kulala ndio hicho nacholala sasa, nini zaidi uombe? Nikasema nakushukuru Mheshimiwa Katula amemstaafu. Nikasema siwezi kueleza jinsi gani, sijaribu wala kuingia kwenye viatu vyako, lakini nimefuata nyayo zako. Kwa kweli alikuwa ni muungwana sana, alikuwa abagui, abagui mdogo, abagui mkubwa, lakini sisi ametujenga. Mimi kufikia hapa ni Mheshimiwa Mkapa, ni Mheshimiwa Mkapa, na bahati nzuri tumekuwa na viongozi ambao wamekuwa wanaendeleza, lakini mimi nasema Mungu tu ampokee kwenye nuru yake ya milele. Nitamwenzi daima na familia yangu. Nilipopata mtoto wa kwanza alikuja nikiwa New York, alikuja mpaka nyumbani akasema, ngoja hii ndio zawadi, ndio zawadi yako Liberata, naomba niungane na wewe. Kwa kweli yani naweza nikiongea naweza nisimalize, lakini kwa kweli Mwenyezi Mungu ampumzishe pema, ametuachia pengo. Kama hivi tumekuja hapa, nimekuja kama kwenye wadhifa wa katibu mkuu mstaafu.
Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tumekuja katika uwanja huu kutoa heshima zetu za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Sisi ni miongoni mwa wakuu wa mikoa ambao tumeaminiwa sana na Rais Magufuli kupewa ridhaa kwenye umri wa kati. Nikisema kwenye umri wa kati, maana yake ni umri ambao tuna mengi ya kujifunza, lakini zaidi tuna safari ndefu katika kuelekea kwenye uongozi mkubwa. Rais huyu Benjamin William Mkapa sisi tunaweza tukamwenzi kwa mambo makubwa sana. Jambo la kwanza, tunamuona ari na bidii yake kubwa katika kuisaka elimu katika umri mdogo. Mtakumbuka kwamba alijiunga na chuo kikuu cha Makerere, lakini baadaye akaenda Columbia, lakini bado akiwa na umri mdogo. Sasa unajiuliza kama wakati huo yeye aliweza kufanya mambo hayo, kwenda mpaka Columbia akiwa anatoka Lupaso, ni dhana ya wazi kwamba sisi pia kama viongozi vijana ambao leo tunalitumikia taifa, ni ishara ya wazi kwamba tunapaswa kulitumikia taifa tukiwa sio wavivu wa kusaka elimu kama ambavyo rais wetu Benjamin William Mkapa aliisaka. Lakini jambo la pili muhimu sana katika uongozi wake wote wa kuwa kijana, hatujawahi kuona rais huyu akijilimbikizia mali, pamoja na kule alikotoka kuwa kama waziri wa mambo ya nje, kuwa kama balozi na kuwa na vyeo vingine vingi. Ni wazi kwamba sisi vijana tunaopata nyadhifa hizi leo, ni muhimu sana kuwa na kiasi, ni muhimu sana kuwa na mali zile za halali na kutokubadili mwelekeo wa vyeo vyetu kwa ajili ya kuiba na kufanya mambo mengine ambayo si mazuri kwa maslahi ya taifa letu. Ni wazi kwamba jambo la pili muhimu alilotufundisha, tutumie rasilimali za umma kwa maslahi ya umma na si kutumia rasilimali za umma kwa maslahi yetu binafsi. Lakini jambo la tatu ambalo ametufundisha sisi ni kufanya kazi kwa bidii na maarifa mapana sana. Tunamuona rais huyu amefanya kazi kubwa sana, na hata alipokuwa rais, kitendo cha kumteua Rais Magufuli kuwa waziri kwenye wizara kadhaa, unaiona kwamba rais huyu alikuwa na mwelekeo upi katika taifa. Vinginevyo ungeweza kuchagua mawaziri corrupt ambao hawawezi kufanya kazi yoyote, lakini alichagua miongoni mwa mawaziri ndio huyu ambaye amekuja kuwa rais wa awamu ya tano. Sasa unamuona kwamba rais huyu Mkapa namna alivyowatunza, alivyowalea na alivyowakuza kiuongozi marais ambao nasi wamekuja kututeua ili tuendeleze tena pale ambapo wenzetu wameishia. Kwa hiyo hayo ni mambo machache, lakini la mwisho zaidi kubwa ni pale ambapo aliweza kuanzisha sekta mbalimbali, aliweza kufanya mabadiliko ya sera mbalimbali za kiuchumi, sheria mbalimbali za kiuchumi, lakini ikiwa ni pamoja na kuanzisha mamlaka mbalimbali ambazo lengo ilikuwa ni kuleta ufanisi mkubwa katika taifa. Kwa mfano mamlaka kama za TRA hizi zingeanzishwa, maana yake ni kwamba kodi zingeweza kuwa zinakusanywa kiholela, lakini zaidi kufuta tu ile kodi za kichwa ambazo zilikuwa za kianalogia sana na kuzileta kwenye VAT. Maana yake unaona kabisa kwamba anabadilisha mfumo wa ukusanyaji wa kodi kutoka kwenye analogia kwenda kwenye kidijitali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kodi sasa zinakusanywa bila mtu kuumia, anajikuta amekwisha toa kodi, na hili ameliendeleza pia rais wetu Magufuli.
Kutoa heshima za mwisho, tunaomba makatibu wakuu viongozi yule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nasi tuteremke kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, tukifuatiwa na wanasheria wakuu yule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Wakuu viongozi watafuata wanasheria wakuu kwa heshima na taadhima.
Mzee wa ukweli na uwazi. Nenda Beni, nenda Beni, nenda Beni Mkapa.
Leo sherehe, sherehe kubwa. Leo sherehe, sherehe kubwa. Mzee Mkapa katangulia, Beni wetu katangulia, mazuri yake katuachia, mazuri yake katuachia. Leo sherehe, sherehe kubwa. Leo sherehe, sherehe kubwa. Mzee Mkapa katangulia, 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 mazuri yake katuachia, katuachia mazuri, tutakukumbuka.
Wapi John Pombe Joseph Magufuli? Ninajua kabisa na nina hakika kabisa kwamba wewe ni matunda ya Beni Mkapa. Tunafurahia maisha ya Beni Mkapa. Hapana kuhuzunika, heri wafu wafao katika Bwana. Mazuri ya Beni yatakumbukwa hapa Tanzania. Viwanda, barabara, uwanja wa Taifa, sekta binafsi, katika ukweli na uwazi. Leo hii tuna watu wanajiita wajasiriamali sababu yako Beni, lakini tuna imani kwa kuwa Magufuli ameshikilia Beni ulipopaacha. Magufuli tunaye. Beni nenda, tutaonana baadaye. Beni nenda, Beni.
Hii ni Fullshangwe TV.